Zaidi ya shilingi milioni 2 zimetengwa na mbunge wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Salim Hassan Turki kwa ajili ya kuwasaidia wakazi wa jimbo la Mpendae ili waweze kuanzisha vikundi vya ujasiriamali katika jimbo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wakazi wa jimbo hilo katika tawi la CCM Mpendae, Mheshimiwa Turki amesema ipo fursa kubwa kwa wananchi kukwepa umaskini iwapo wataungana katika vikundi vya ushirika. Amesema lengo la fedha hizo ni kuwasaidia wakazi ili kuweza kubuni miradi ambayo itawasaidia kujipatia ajira pamoja na kuweza kujikwamua na umasikini.
Hatuwezi kuondosha umaskini, lakini tunaweza tukapunguza. Mimi nimejipanga kutoa milioni 200 hizi zangu mwenyewe. Madhumuni yake makubwa ni kuwaendeleza nyie wanampendae.
Fungua mafunzo hayo, Mheshimiwa Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid amesema wananchi wanapaswa kuzingatia kwa umakini mawazo ya viongozi wao, kwani azma ya serikali ni kuwajengea mazingira bora wananchi kuweza kufikia malengo pamoja na kuweza kuzifikia fursa za kimaendeleo zilizomo majimboni.
Ujasiriamali ni wazi kwamba ukiangalia kwa undani kabisa tafsiri hiyo utagundua kuwa dhana hii ya ujasiriamali inakwenda sambamba na ule mkakati wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar unaomtaka kila mmoja wetu kuweza kujiajiri katika fani anayoimudu, ili mradi tu fani hiyo na kipato atakachokipata kiwe cha halali na ambacho hakipingani na sheria za nchi.
Mafunzo hayo ya siku 2 yamewashirikisha wakazi zaidi ya 200. Bahati Ahmad wa ZBC.